Wakati huu mtazamaji wetu wa TBC2 popote pale ulipo, mimi naitwa Richard Steven, ni kukaribisha katika kipindi hiki cha Dakika za Maamuzi, kipindi ambacho kinalenga kuhamasisha wananchi na vijana kwa ujumla katika swala zima la kushiriki katika uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wanaowataka katika nafasi ya urais, ubunge na udiwani, hasa katika kusikiliza sera na kushiriki katika mikutano mbalimbali, ili mwisho wa siku inapofikia tarehe ya kupiga kura ambayo ni tarehe 29, basi kijana aende akamchague kiongozi anayemtaka. Kipindi hewani ni kipindi kinaitwa Dakika za Maamuzi, kipindi kinachokujia kwako katika siku ya Jumanne na Alhamisi kila saa 3 kamili usiku, ndipo muda ambapo kipindi hiki kinakuwa hewani. Na katika siku ya leo tumebahatika kuwa naye ndugu Elvis John Makumbo. Huyu ni kutokea katika shirika la vijana wanawake TAFEYOKO. Kubwa zaidi tunaangazia ama tunazungumza, je, vijana wanazifahamu ilani za vyama vya siasa? Kwa nini tunazungumzia ilani? Kwa sababu ilani hizi za vyama vya siasa ndizo zimebeba nini hasa chama kinachogombea kitakwenda kufanya mara baada ya kupewa idhini na wananchi katika kuwachagua katika kura. Sasa ili uweze kumchagua kiongozi ni lazima ujue ilani yake inasema nini, ni maeneo gani hasa ambayo wewe kijana ungependa kuyaangazia, ili mwisho wa siku unapokwenda kupiga kura yako basi unajua kabisa huyu niliyemchagua ilani yake ilikuwa inasema jambo 1, 2, 3. Nikukaribishe sana mtazamaji wetu, pasi na shaka vipo vingi ambavyo utakwenda kuvipata katika kipindi hiki cha Dakika za Maamuzi kinachokujia kwako hapa TBC2 ujanjani zaidi, na tukiwa na kampeni yetu ya Tiki ya Kwanza, hasa kwa wale vijana ambao ndio wanakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa mara ya kwanza. Karibu sana.
Asante.
Naam, habari zako kwanza ulipotoka?
Habari za huko salama?
Naam.
Ya, tumshukuru Mungu.
Naam, basi nikukaribishe katika kipindi hiki cha Dakika za Maamuzi, lakini moja, tungependa kufahamu shirika la vijana wanawake TAFEYOKO ni shirika linafanya shughuli zake kwa namna gani na kwa nini ni shirika la vijana na wanawake?
Shirika la TAFEYOKO ni shirika linalojihusisha zaidi na vijana na wanawake, na kazi kubwa ni uelimishaji. Tunawaelimisha vijana, tunawaelimisha wanawake katika nyanja mbalimbali, na huwa tunatumia zaidi kwenye maeneo ambayo kimsingi tunawapata au vijana au wanawake, hasa kwenye mashule, kwenye mavyuo, lakini pia kwenye jamii. Watu tunapotaka kukutana na wanawake, basi tunatembelea kwenye kata, kwenye wilaya, tunazungumza nao kwa ajenda mbalimbali, masuala ya uongozi, mazingira, ujasiriamali, lakini pia masuala ya uzalendo. Kwa kipindi kama hiki cha uchaguzi, tunajikita zaidi kwenye masuala ya uongozi, lakini masuala ya uzalendo. Namna gani kama wanawake, kama vijana wanashiriki uchaguzi, wanachagua viongozi, lakini namna gani wanaweza kujua huyu ni kiongozi mzuri, anatufaa kwa ajili ya eneo letu, kama ni diwani, mbunge ama rais. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwaelimisha, kuwapa maarifa ya kujua nini tunahitaji kama vijana, nini tunahitaji kama wanawake. Hilo ndo kazi kubwa ya shirika.
Mpaka sasa TAFEYOKO mmefanya nini? Kwa sababu sasa hizi kampeni za vyama mbalimbali vilivyoidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi vinaendelea katika kuelekea Oktoba 29 ambao ndio siku ya upigaji kura, na mmesema nyinyi mmekuwa mkitoa elimu hasa kwa yale masuala ambayo yanagusa jamii moja kwa moja. Mmefanya nini mpaka sasa ama mnaendelea kufanya nini katika swala zima la ushiriki wa kundi hili la wanawake na vijana katika uchaguzi huu mkuu?
Ya, shirika la TAFEYOKO kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu sisi kwanza ni wadau wa uchaguzi, ina maana hata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatutambua. Kwa hiyo kwa zana hiyo tulipewa kibali cha kufanya uangalizi wa uchaguzi mkuu, lakini pia ni wadau wa kutoa elimu ya uchaguzi. Kwa hiyo kutokana na hilo, wakati kampeni zilipoanza na sisi kama taasisi tukaanza kuwaelimisha watu. Tuliandaa midahalo ya wazi, tulianza na wanafunzi wa vyuo vikuu, tukaja na wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaja juzi tukafanya ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na sasa hivi tunaandaa la viongozi wa dini. Lakini lengo ni kuwaelezea ama kuwapa maarifa kidogo kwa habari ya uchaguzi, lakini pia kwa habari ya uzalendo na demokrasia. Kwa hiyo kama taasisi ni moja yetu ya kazi, na tumeanza kufanya na tunaendelea.
Mtu anaposema mlipewa kibali cha kufanya uangalizi na elimu, uangalizi kwa namna gani? Neno uangalizi mnaangalia namna gani? Nini hasa mnachokuwa mnakiangalia na katika elimu?
Tunaposema tukianza na elimu. Elimu maana yake tunapofanya chaguzi hizi kubwa baada ya miaka 5, kwa maana ya uchaguzi wa kuwatafuta wa madiwani, wabunge na rais, huwa unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na pale huwa wanachagua baadhi ya taasisi kama zile ambazo kimsingi zinajihusisha na masuala ya utoaji elimu, wanazipa vibali kuwaelimisha watu kwamba nini maana ya uchaguzi, kwa nini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na huwa wanatoa miongozo. Kwa hiyo sisi kama wadau pia tunapata hivyo vibali, tunapewa miongozo, tunaelimisha jamii. Lakini linapokuja swala la uangalizi, uangalizi hivyo hivyo kwamba tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu kunakuwa na wadau ndani ya nchi na nje ya nchi ambao kazi yao ni kuangalia uchaguzi. Je, uchaguzi unafanyikaje? Kuanzia ngazi ya kampeni, lakini pia siku ya kupiga kura na baada ya matokeo nini kinafanyika. Kwa hiyo baadaye sisi kama wadau tunaandika zile taarifa au tunachukua yale matukio yote kuanzia kwenye kampeni, jinsi kampeni zilivyokwenda, lakini siku ya kupiga kura, baada ya majibu kutoka matokeo ya viongozi wetu, baada ya watu kuapishwa, baada ya pale nini kilitokea, alafu tunaandika ripoti tunaitoa kwa umma baada ya uchaguzi kuisha. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaifanya kama wadau, lakini pia kwa kushirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa hiyo kwa sasa tuko katika zoezi la elimu, lakini pia tutakwenda katika zoezi la uangalizi.
Uangalizi.
Sasa tubakie hapa katika zoezi la elimu. Wakati mmeanza kutoa elimu na mnaendelea kutoa elimu, mnaona nini ama mnasikia nini kutoka kwa wananchi katika maeneo ambayo mpaka sasa mmeyafikia kuhusiana na swala zima la ushiriki wao katika kampeni hizi zinazoendelea?
La jambo kubwa ni tunapotoa elimu, changamoto kubwa ni ile tu kwamba watu wengi hasa vijana, wanawake wanaona kwamba katika uchaguzi huu upo upande mmoja una nguvu sana kiasi kwamba wengine wanaonekana dhaifu. Ni jambo ambalo tumeliangalia tunalipata kwenye maeneo mengi. Inaonekana chama fulani kinakuwa na nguvu zaidi, vyama vingine vinaonekana viko dhaifu. Ina maana hiki chama kingine kina ushawishi mkubwa ukilinganisha na vyama vingine. Kwa hiyo watu wengi wanauliza inakuwaje hivi, kwa hiyo tunakuja kuelewa maandalizi bado yanahitajika ndani ya vyama ili kutengeneza balance. Ina maana kwamba kama wadau tunaendelea kuwaelimisha kwamba swala hili la uchaguzi hawa watu wanakuwa na nguvu kutokana na ABCD, labda kwa sababu ya utendaji wao ama kwa sababu wamekaa muda mrefu kwenye uongozi, kwa hiyo wanajua nini ambao wananchi wanahitaji. Kwa kutokana na kazi zao katika jamii au katika nchi, inaonekana wananchi wanaipa imani kubwa, na ndio maana unaona wana nguvu kubwa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ama mojawapo ya maswali ambayo tunapata kutoka kwa wananchi. Lakini kingine ni vile kuhusu masuala ya ilani. Wanauliza kwamba ilani, sisi vijana kikubwa kama tunaongea na vijana, wao wanaelezea masuala yao kama vijana. Huu uchaguzi au hiki chama kikishinda tunapata nini? Wametuelezeaje katika ilani zao? Ama ilani wagombea hao au chama hiki kimetuelezeaje sisi kama vijana? Kwa hiyo unaweza kaona kwamba changamoto kubwa ni ilani za vyama vya siasa katika makundi maalum, katika maana ya vijana, wanawake, wazee. Kwa hiyo hawajachambua kwa kina kwamba ilani yetu sisi labda chama X kuhusu vijana tutafanya A, B, C, D, Z. Kuhusu wazee tutafanya A, B, C, D. Kuhusu wanawake tutafanya hivi. Kwa hiyo unapokwenda kwenye kundi la wanawake, mojawapo ya maswali wanakuuliza, sisi wanawake tukashiriki uchaguzi, lakini tunasoma ilani za hao wagombea, ilani za vyama hivi, tunaona kwamba eneo letu halijawekwa specific, halijawekwa kimaalum, yani imewekwa kwa ujumla. Sasa sisi tunakuaje baada ya hawa watu kuwachagua? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba watu wengi wana maswali mengi kwa habari ya nafasi zao ndani ya ilani za vyama vya siasa. Kwa hiyo vyama wanapoandaa ilani zao waweke specific kabisa, tunasema tunahitaji Kiswahili chake, yani waweke vitu maalum, mchanganuo, yes, mchanganuo kwamba vijana watapata ABCD kwa miaka 5, wanawake kuna ABCD kwa miaka 5, wazee kuna ABCD kwa miaka 5.
Mchanganuo.
Ile itasaidia sasa hata unapomfuata kijana, unapomfuata mwanamke ama unapomfuata mzee kumwelimisha swala zima la uchaguzi, anakuwa anaelewa mimi katika chama hiki ama katika mgombea huyu nikimchagua nitanufaika kwa nafasi yangu kama mzee, nitanufaika kwa nafasi yangu kama kijana. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo tunakutana nazo.
Kuna kitu kinaitwa dira kama taifa, alafu kuna Ilani za vyama vya siasa.
Ndio. Ilani za vyama. Yes.
Dira ya taifa ilitanabaisha ni nini taifa. Kuna dira, kuna unasema mipango ya muda mfupi na muda mrefu na ilani, lakini kuna kundi la vijana ambalo ndilo nguvu kazi.
Yes. Ndio.
Je, unahisi vijana wana taarifa sahihi zinazowahusu wao ili mwisho wa siku wanapokwenda kumuuliza mgombea yoyote kuhusiana na jambo lake ili awe na taarifa sahihi akihusanisha na dira ya taifa?
Ya bado kiujumla wake mimi nazungumzia tu kwa ile tathmini tuliyofanya. Sasa tumedili sana na vijana, tumedili na wanawake na bado tunaendelea kuwa nao. Ya changamoto kubwa bado elimu haijafika katika maana ya kujua kwenye dira ya taifa. Sawa, dira ilizinduliwa, iliwekwa kwenye mitandao, lakini kuna haja pia bado ya kupitishwa hasa kwenye ngazi zote, kwenye ngazi za shule za sekondari, kwenye ngazi za vyuo, watu waanze kufundishwa kule kwamba dira yetu ni nini, kwa sababu kama dira ina ya muda mrefu zaidi ya miaka 50, miaka mingapi, kwa hiyo watu wanakuja wataikuta. Kwa hiyo tunapoendelea kuwaelimisha watu kuijua dira yao, nafasi zao, itasaidia sana huko mbeleni. Lakini kwenye vyama vya siasa pia wana jukumu la wanapoandaa hizi ilani zao, wana jukumu kubwa sana la kubainisha, acha tu maendeleo ya ujumla kwamba tutajenga barabara, tutajenga reli, tutafanya hivi, tutafanya vile, lakini kwa sababu nchi ina makundi, yani kuna kundi la vijana, kuna kundi la wazee, kuna kundi la wanawake, na haya makundi sisi yote tumeyafikia mpaka hapa tunapoongea, yote tumeyafikia. Tumeongea na vijana, tumeongea na wanawake, tumeongea na wazee juzi. Kwa hiyo unaona kwamba changamoto yao kubwa inabaki kuwa specific, wanakuwa wao kama wanajiongelea wao. Yaani kwamba sisi wazee kuna ABCD, hatuoni chochote, hatuoni nini. Lakini ilani zile zinaelezea mambo mengi. Kwa hiyo unajikuta kwamba kumbe vyama vya siasa vinatakiwa vijitahidi sana kwenye ilani zao wanapoandaa, waweke, wabainishe, yani waweke kwamba kila kundi wawekewe vitu vyao kwa miaka 5 au vipaumbele vyao vitakuwa ni nini, ili wanapokuja kwenye kampeni basi yale makundi yanakuwa yanaelewa kabisa kwamba tutakwenda huku kwa sababu ABCD. Kwa hiyo itaepusha hata kupata viongozi tofauti, kwa sababu kuna vijana saa hizi wanaenda kwenye kampeni lakini wanakwambia tu anakwenda, ukimuuliza vipi umepata nini? Anakwambia mimi nimekuja tu kusikiliza kwa sababu hakuna kinachonihusu. Umeona? Kwa sababu hajaguswa moja kwa moja kwamba wewe kama kijana kutakuwa na utapewa kipaumbele hichi, mtapewa kipaumbele hichi, zile ilani hazijabainisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo vyama vya siasa inabidi waviangalie, waiangalie kwa kina, waiweke vizuri.
Mpaka sasa ukiwa kama mdau, mmesha mnapo na imani kwamba mnapokuwa mnatoa elimu mnakuwa na ilani za vyama mbalimbali ambavyo vimeidhinishwa. Nataka nifahamu zile ambazo mpaka sasa mmekwisha zisoma zimewagusa wananchi hasa vijana na wanawake kwa namna gani?
Ya ukiangalia ilani za vyama ambavyo vinagombea kwa sasa, ilani zao zote tumezisoma na uzuri wake sasa hivi vitu viko kwenye mtandao, kwamba ukihitaji unapitia.
Kwenye mtandao
Lakini kikubwa ukisoma zile ilani, kinachoongelewa mle ni jinsi gani serikali itakayoingia madarakani italeta ustawi, maendeleo katika nchi. Kwa hiyo hawa vijana, wanawake, wazee wanaingia humo humo, yani kwa ujumla wake kwamba tutatengeneza hichi, kutengenezewa mazingira ambayo kama ilani zinaelezea swala zima la maendeleo, let's say kwenye mambo ya kilimo, kwenye mambo ya ujasiriamali, afya, ina maana miundombinu, uwekezaji, ndio biashara, yani ni vitu ambavyo wewe uwe kijana, uwe mzee, uwe nani, unaingia humo kwa sababu mazingira yakishakuwa mazuri, maana yake shughuli zote hizo zinafanyika.
kwa ujumla wake kama wananchi, afya, uwekezaji.
Sasa wanachohitaji hawa watu, haya makundi, wanataka waongelewe wao. Wazee, hii miaka 5 tukiingia, mtaenda hospitali, tutawapa ABCD, mtapewa hichi, mkifanyiwa hivi, ndo malalamiko yao makubwa. Na ndio hata hii midahalo ambayo tunaiandaa, kikubwa wazee wanapoongea ni hivyo, wanajiongelea wao binafsi.
Kwa hiyo manake katika huu uchaguzi kila kundi pia limekuwa likijiangalia kwamba kundi hili sisi tutafanyiwa nini.
Ukija kabisa kabisa, wao kama wao. Yes. Na hii unaweza usielewe kwa sababu labda tu kwa sababu tunaishi kwa ujumla ujumla. Lakini kwa kwetu sisi ambao tunaenda field, yani tunakutana na hayo makundi, tunazungumza nao kwa ukubwa, unaelewa kwamba kumbe Vijana wanatakiwa wazungumziwe wao, yaani kwamba hata kama kuna kitu kinaandaliwa cha kitaifa, lakini kiseme hiki kinawahusu vijana. Labda kama sasa hivi tuchukulie, kuna serikali huwa inatoa mikopo kwenye halmashauri ya vijana na wanawake na walemavu, watu wenye ulemavu.
Ile ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Lakini wazee wamekuja, wamekamwa hapo, wamekuja na wenyewe wanasema haiwezekani, kwa nini sisi hatujawekwa na kwenye hatujawekwa kwenye hilo kitu? Kwa hiyo wenyewe wana demand. Ukija kwenye swala la bunge, kuna nafasi za vijana, kuna nafasi za wanawake, lakini kuna nafasi ya wazee.
Wazee.
Tumekaa na wazee wanalalamika, wakwambia hizi ilani kwa nini sisi hatujawekwa hata nafasi? Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba kumbe kuna haja ya kukaa na haya makundi na kuyabaini, kuyatengenezea mazingira au kuyazungumzia yenyewe namna gani yatashiriki ama yatanufaika na uongozi utakaokuwepo ndani ya nchi. Yaani wazungumze na vijana, wazungumze na wanawake, wazee. Na sasa hivi tunachokifanya huwa tunaandika vile vipaumbele. Ina maana tunapokutana na vijana labda 200 wa vyuo vikuu, mawazo yao tunayaandika yale kwamba vijana wanazungumzia hichi hiki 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 kama wao.
Ndio.
Tunapokaa na wanawake, yale mawazo yao tunayaandika. Tunapokaa na wazee tunayaandika. Mwisho wa siku kama taasisi sasa tutakaa hapo kwamba sasa jamani, serikali iangalie namna gani itaboresha nyanja hizi. Pamoja na uchaguzi unaendelea, maeneo haya lazima yaguswe kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wanawake.
Maeneo haya yeah.
Kwa hiyo tupo kwenye kazi hiyo, pamoja tunaendelea na kampeni, tunaendelea na uelimishaji, lakini pia tunakusanya maoni ya makundi haya ili baadaye angalau serikali mpya itakapoingia madarakani, basi na sisi tupeleke maoni yetu kama wadau, kama taasisi.
Na mtazamaji wetu wa TBC2, kipindi hewani ni Dakika za Maamuzi kinachokujia kwako kila Jumanne na Alhamisi saa 3 kamili usiku. Na kubwa zaidi tunazungumzia leo vijana wanazijua ilani za vyama vya siasa, na tumebahatika kuwa naye hapa studio ndugu Elvis John Makumba. Huyu ni kutoka shirika la vijana na wanawake ambalo ni TAFEYOKO. Kubwa zaidi ndicho tunachokijadili hapa. Na ni hatari kwa namna gani kwa kijana kuto kujua ilani ya chama chochote alafu kisha kwenda kupiga kura tarehe 29?
Ya, ni jambo baya kwa sababu kijana asipojua ilani za vyama, nini kinafanyika? Hizi ilani sio haziko sawa. Viko vyama ilani zao ni nzuri kabisa, nyingi, wameongelea kwa ukubwa mambo mengi, yani wamegusa kila nyanja.
Wamegusa kila nyanja, ndio.
Lakini ziko ilani ukisoma unaona kabisa ni ilani ambazo zimeelezea vitu vichache sana, kiasi kwamba labda tunaweza kusema peji 3, 5, 10, bado mambo mengi.
Bado inaacha maswali
Sasa mtu kijana anapoenda kumchagua kiongozi tarehe 29, kama hajasoma ilani, anaweza akaenda akajikuta anamchagua kiongozi ambaye ilani yao haielezei kwa ukubwa mambo ambayo yapo, na chama kikishinda watakachokuwa wanakisimamia katika uongozi wao ni ile ilani yao.
kile kilichoandikwa.
Kwa hiyo hamwezi kusema hawajafanya hicho, hawajafanya hicho, atakwambia mbona ilani yetu haijaonyesha. Kwa hiyo ilani ni mwongozo ambao unatusaidia sisi wapiga kura kujua nikichagua chama X, ilani yao itagusa maeneo fulani fulani. Kwa hiyo sasa usipojua ilani, ndio matokeo yake unaenda kumchagua diwani ama mbunge au rais ambaye chama chake akijapambanua kwa ukubwa zile changamoto ama yale mahitaji ya jamii kwa wakati huo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa na sio vijana tu, hii ni tunachukulia kwa ujumla Watanzania wote. Kabla tarehe 29 tujaenda kuchagua angalau tujue kwamba ilani hii, yani vyama hivi vimeongelea nini au mgombea huyu ameongelea nini nini, na hii inatusaidia sana pia hata kushiriki kwenye kampeni, kwa sababu unaweza ukakosa muda wa kufuatilia kusoma, lakini hawa wagombea, yes, hawa wagombea wanapoenda kwenye kampeni zao, kikubwa wanachokinadi pale ni mambo ya ilani zao.
Kwa hakika, kwa sababu wagombea ni wengi sana.
Yaani wanaelezea yale yaliyoko ndani ya ilani, wanatuelezea sasa Watanzania. Kwa hiyo hata kama umekosa muda wa kusoma ilani, tujitahidi Watanzania kabla ya tarehe 29 angalau basi tusikilize kampeni mbili tatu, tujue hao wagombea ni nini, ili tunapoenda kuchagua, tunachagua kiongozi ambaye tunaamini atatusaidia kama taifa.
Sawa. Mmekuwa mkitoa elimu pia. Mnauonaje ushiriki wa vijana katika kampeni hizi kwa muda huu ambao mnatoa elimu? Bado kampeni zinaendelea, tunafahamu. Mnauonaje ushiriki wa vijana na wananchi kwa ujumla katika kampeni hizi, na wao wanasema nini hasa zaidi?
Yes, kwetu sisi kama taasisi, kwa sababu nilivyosema awali, unapofanya uangalizi, cha kwanza mnaangalia kampeni. Yaani kampeni ni sehemu ya uangalizi, zinavyokwenda, watu wanavyoshiriki.
Ndio.
Kitu tulichokigundua kama taasisi, viko vyama ambavyo vina mvuto zaidi ukilinganisha na vyama vingine. Yaani kwamba kuna kwenye kampeni ya vyama fulani watu ni wengi, vijana ni wengi, yani makundi yote yanashiriki. Lakini ukienda kwenye kampeni za vyama vingine utakuta watu ni wachache, makundi ni labda wanawake tu ama vijana wachache. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna vyama vinakubalika na wananchi au na Watanzania katika makundi yote, na kuna vyama bado vinatakiwa vijiimarishe, bado vipambane, bado vionyeshe hali katika ili watu wawaamini, ili watu wawafuate.
Ndio. Katika kutafuta wafuasi.
Na hii inatokana na utendaji tu, lakini pia na kama tulivyozungumzia ilani kwamba mna mipango gani. Watu wanahitaji mipango. Tupe mipango ambayo tukiisikiliza tunaona ya huyu anafaa tumfuate. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kwamba kuna vyama viko giant, viko vina nguvu na vinakubalika na watu ni wengi wanaenda. Ukiangalia mikutano yake, yani watu wanajaa kweli. Kwa hiyo unajua kabisa watu wanafuata kile ambacho kinazungumzwa na hiki chama ama utendaji wao ama ilani yao na ahadi zao kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho tunakipata katika kampeni hizi.
Baadhi ya vijana imeonekana pia kuwa kwamba wanatumika. Kwa maana gani? Kijana tu anaenda pale, anampeleka labda anakuwa kwenye ile msafara wa wagombea, alafu anaondoka, asikilizi zile hoja ama asikilizi hizo ilani. Hilo nyinyi mnalitizamiaje na mnalionaje?
Hizo ni changamoto binafsi, na hii kwa vijana ambao wanaojielewa ni kitu ambacho kwa sasa hivi ndio tunazungumza hapa. Ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi kikamilifu, lazima tujue kwamba hawa watu wanaonadi sera zao, hawa wagombea wanazungumza nini.
Kikamilifu.
Yaani itakuwa ni kijana wa ovyo kwamba wewe unaenda kwenye msafara wa kampeni, unampeleka mgombea, alafu kampeni zinaanza, mgombea anataka aongee, wewe unageuka unarudi ulikotoka. Sasa unaonekana kijana wa ovyo, lakini tunashukuru sisi vijana ambao tunawapitia na tunaozungumza nao katika jamii ni watu waelewa kwamba wanafuatilia, na uzuri wake sasa hivi mitandao ipo, vijana wanashiriki sana kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza ukapata siku ya kampeni nzima ukaisikiliza kupitia mtandao. Inaweza usiende eneo la tukio, lakini ukabaki nyumbani na ukafuatilia. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuona watu wanashiriki moja kwa moja, kujua kwamba hawa wagombea wanaongea nini, hivi vyama vinasema nini, ili uchaguzi wetu ulete maana, hata vilete ushindani siku ya kuchagua, kwa sababu sio tu rais, kuna wabunge, kuna madiwani, na uzuri wake sasa hivi vyama ni vingi vilivyojitokeza, kwa hiyo ushindani utakuwa mzuri.
Umezungumzia swala kwamba kuna baadhi ya vyama vimekuwa na ushawishi wa kiasi cha kwamba wanaokwenda kuhudhuria kwenye kampeni hizo ni wengi na vingine vimekuwa havina ushawishi. Nyinyi kama wadau mnashauri nini ili mwisho wa siku vyama vingi vya siasa viwe na ushawishi, na unapokuwa na ushawishi ndipo tunapokuwa tunapata pia wagombea bora zaidi, si ndio, na kusikiliza sera nyingi zaidi?
Hii ni changamoto ambayo kimsingi hivi vyama vingine na niseme wazi, maana nikitumia na vyama vingine nakuwa na labda sieleweki. Yaani ukiangalia kwa uchaguzi wa mwaka huu, chama chenye nguvu zaidi ni CCM, Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini kuna vyama karibuni 19 na vinavyogombea, vinavyoshiriki.
Vinavyoshiriki, vinavyogombea.
Na kikubwa ukipima tu kwa wale watu ambao tunakutana nao kwenye midahalo, kwenye kutoa elimu huko, wanazungumzia utendaji, namna gani wanaguswa, wanafikiwa nao viongozi wa hivyo vyama, kwamba tunasema ile miundo ya vile vyama kiasi kwamba inamgusa mtu mmoja mmoja, yaani kwamba kuanzia ngazi ya kifamilia unaweza ukapata huduma ya kichama, yaani huduma ya kichama kwamba kuna miundo ambayo hiki chama cha CCM kimetengeneza ambayo inamfikia mtu mpaka wa chini kabisa, kule chini kabisa anafikiwa na huduma. Kwa hiyo kuna mjumbe, sijui kuna mjumbe wa shina, kuna mjumbe wa nyumba 10, kuna mjumbe wa nyumba 50, sijui kuna. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile structure, ule muundo ule wa vyama ule unamfikia mtu, na Watanzania wanahitaji kufikiwa.
Muundo mzima wa uongozi wa iko chama.
Watu wanahitaji kuona viongozi wanawafikia, wanatoa shida zao, wanatoa changamoto zao. Sasa hivi vyama vingine, cha kwanza watengeneze miundo mizuri kiasi cha kwamba Structure zao ama miundo yao iwafikie watu moja kwa moja, lakini wawe mbele katika kuzungumzia changamoto za watu, wajitokeze, watengeneze. Unajua sisi tunachokifanya, labda tungekuwa chama cha siasa kwa mfano taasisi yetu, ina maana tungekuwa na wafuasi wengi sana, kwa maana tunawafikia watu kuanzia ngazi za vyuo vikuu huko, kwenye mashule huko, kwenye vijiji kule tunakwenda huko. Ina maana watu wanatuona, wanatusikiliza na wanatuelewa. Sasa structure kama hii tunayoitumia sisi kama taasisi, vyama vya siasa hivi vingine vitumie, viende kwa watu, wakazungumze na watu kwenye mitaa, wakazungumze na watu kwenye vijiji, kwenye kata, lakini pia wawe mbele inapotokea changamoto mbalimbali za kijamii. Watu wanahitaji kusemewa, watu wanahitaji kupambaniwa. Sasa wakiwa wanakaa nyuma, alafu kila tukio, kila changamoto kinatoka mbele Chama cha Mapinduzi au viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ile ndio inayowatengenezea Watanzania taswira ya kuona kwamba msaada mkubwa wa maisha yao ni Chama cha Mapinduzi. Na hiyo haikwepeki, sio siasa, kwamba wale wametengeneza utaratibu ambao unamfikia mtu mmoja mmoja kuanzia kule mtaani. Ina maana mtu akipata tatizo lolote la kifamilia kwa mjumbe, mjumbe Chama cha Mapinduzi, akipata nini kwa nani. Kwa hiyo wametengeneza utaratibu ambao unawavuta watu wanafikiwa, na hii ndio siri kubwa ya hiki chama labda kupata nguvu kiasi hichi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza asielewe kwa sababu yeye haendi field, wala afuatilii kampeni, wala afuatilii ilani, wala azungumzi na watu. Anaweza akasema labda hiki kinafanya hivi hivi, lakini ukiangalia sio, ni muundo wake na uwajibikaji wake jinsi kwa watu kilivyojiweka kinasababisha watu sasa wakiamini. Kwa hiyo kuna maeneo, mimi nikwambie, yako maeneo tumeenda kwenye kampeni hakuna watu kabisa, na watu wanakuambia tunamsubiri mgombea fulani, siku fulani ndio tunaenda, na huyo mgombea wa chama fulani.
Kwa maana watu wana taarifa pia za baadhi ya wagombea.
Wagombea, yes, wana taarifa hizo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hii ni shida, kwamba hivi vyama lazima vijitengenezee structure moja kubwa ili viaminike, na ni kuaminika ni process. Hiki chama tunazungumzia leo CCM karibuni miaka 60. Umeona kimejitengenezea mkubwa mchakato, kuna mambo mengi, ups and down nyingi hapa, lakini wamejitengenezea nguvu.
Uaminifu ni mchakato wanasema.
Kwa hiyo vyama vitengeneze kuanzia chini, vikae na watu, viongelee, vizungumzie changamoto za watu, zikae karibu na watu. Naamini baadaye, baada ya miaka 5 ijayo vitajiimarisha, visiwe vyama vya uchaguzi. Unajua sasa shida iliyopo, vyama vingine hivi ni vyama vya uchaguzi, kwamba sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, basi tuko shamla shamla, tunaingia hivi, tunaingia hivi, tunaleta sera hizi, lakini kipindi cha kawaida kile chenye utulivu watu wanaishi, hakuna mambo ya uchaguzi, waoni matatizo yanatokea, majanga yanatokea, changamoto hapa na pale, hawasemi, hawajitokezi, hawaendi kuangalia watu. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta shida. Kwa hiyo watu wanaangalia wale ambao wako nao karibu, watu wako nao karibu chama fulani, kwa hiyo wanaenda huko. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaikutana nayo sasa hivi.
Naam, unahisi vijana wana taarifa sahihi zinazowahusu wao katika uchaguzi huu tunapoelekea katika uchaguzi huu mkuu?
Sio taarifa sahihi. Ni hiyo lazima niseme, kwa sababu sisi tumekaa na vijana, tunaendelea kukaa na vijana. Hawana taarifa sahihi katika maana moja. Sio kwamba ziko taarifa zimewekwa za vijana kwenye hizi ilani zao, yani nyingi za kusoma kwamba kijana utakuwa ABC. Hata ilani za vyama havijaelezea kwa mapana kumhusu kijana, zimeelezea kwa ujumla wake. Kwa ni eneo dogo sana ambalo linamgusa kijana moja kwa moja, lakini kumbe ilihitajika kijana huyu atengenezewe utaratibu, ikiwezekana kama vile tunavyosema kuna wizara ya vijana na, lakini kwa nini umeweka wizara ya vijana? Ina maana kuna wizara ya wanawake na why? Maana ni makundi maalum.
Makundi maalum.
Ina maana lazima hata kwenye ilani kungekuwa na yani upande maalum, yani peji hata 10, kurasa hata 20 inamuelezea kijana huyu kuanzia miaka 18 kuendelea, kuanzia anapokuwa shule ya msingi ama aamini kidato cha kwanza, cha 4, cha 5, 6, ngapi huko, kijana anatengenezewa mazingira gani katika nchi, na ni mifumo ambayo ya kawaida tu kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea huko, ndio mifumo anayoitumia. Kwa hiyo kijana anakuwa assured, anakuwa na uhakika na future yake, anakuwa na uhakika hata akiwa shuleni, akiwa wapi, anakuwa na uhakika kwamba ilani hii ya miaka 5 hii imemwelezea kijana hivi, na itawatia nguvu, itawapa hamasa ya kuendelea kuvumilia au kupambana kwa ajili ya nchi yao, kwa sababu wanajua kabisa wameelezewa moja kwa moja na kuna ABCD. Kama watatolewa vijana wakitoka hivi, ilani inasema vijana wote watakaomaliza chuo kikuu watapelekwa kwenye jambo fulani, watatengenezewa mazingira fulani, watafanyiwa jambo fulani. Ile inawajenga vijana, wanajua kumbe tumezungumziwa hivi. Kwa hiyo inawatia morali wa kupambana, ila morali pia Wa kuheshimu utawala, kwa wakijua kwamba wao wamezungumziwa moja kwa moja, na hiyo itaepusha sana migongano na migogoro kutoka kwa vijana.
Mkiwa kama wadau mnaoshiriki katika swala zima la uangalizi na utoaji wa elimu, tunafahamu ya kuwa kwa sasa bado vyama mbalimbali vya siasa vinafanya kampeni zake, hasa vile ambavyo vimeidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika nafasi ya ubunge, urais na udiwani. Ni kipi hasa mnawashauri vijana kwa muda huu ambao bado tunao katika kuelekea Oktoba 29,
Moja kubwa, vijana tushiriki uchaguzi. Hilo ndio la kwanza na la msingi, na la msingi sana, kwa sababu sasa hivi yako makelele mengi yanazungumzwa na watu wengine ambao kimsingi sio watu wema, sio watu wazuri. Wanazungumzia masuala ya watu kutoshiriki uchaguzi, wengine maandamano. Sasa mambo kama haya, kipindi kama hichi, kama vijana, cha kwanza lazima tujue kwamba uchaguzi huu unaenda kutupa viongozi ambao ndio watakaosimamia yale ambayo tunayahitaji, ndio watakaotutekelezea yale ambayo tunayahitaji kama vijana kwa mitano ijayo.
kwa kipindi cha miaka 5?
Kwa hiyo lazima tuchague. Ili tuchague viongozi lazima tukapige kura. Kwa hiyo moja, vijana tujitokeze kwenye tarehe 29 mwezi wa 10, tujitokeze tukachague viongozi, tukachague madiwani ambao watatusaidia kwenye kata, lakini wabunge kwenye majimbo, lakini pia rais kwa ajili ya usimamizi wa katiba, lakini na kusimamizi ya mipango yetu kama nchi. Lakini pia tuachane na hizi propaganda nyingine zinazoendelea. Kwa mfano, masuala wengine wanasema mambo si watu waandamane, wasiende uchaguzi. Kimsingi ni watu ambao wana ajenda zao za kuvuruga uchaguzi, ili labda wakiamini kwamba uchaguzi ukivurugika unawezekana ukatokea mchakato mwingine na wenyewe wakawepo. Kwa hiyo ni mapambano tu ya watu kutaka nafasi, lakini wanataka kutumia watu wengine, vijana, wanawake, wazee, ili waingie kwenye mambo yao, ili wawatumie wao kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo hiyo tu ya tupuuze, lakini pia tujue kwamba nchi hii ni nchi ambayo ya amani, na tumepata uhuru wetu kwa amani, na bado tunaendelea kuisimamia ile amani. Ukiangalia Tanzania ni tofauti na nchi nyingine za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunaomba sana vijana, tunaomba sana Watanzania kwa ujumla wetu, uchaguzi huu ukawe kama mwanga, tukachague viongozi ili tuwaonyeshe watu wengine, kwa sababu wanaoongea mambo mengi sio tu Watanzania, wako wengine nchi nyingine za jirani. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwamba sisi Watanzania bado tuna umoja, sisi Watanzania bado tuna amani, sisi Watanzania bado tuna mshikamano, kwa kwenda kuchagua viongozi wetu, kumaliza uchaguzi salama, kumaliza masuala yote na tuingie sasa kwenye utendaji. Kwa sababu Tanzania ina watu wengi. Tanzania ina watu wengi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo uchaguzi huu usitufanye sasa utuongezee muda, watu waache kufanya shughuli za mamalishe, waache kulima, waache kuvua, waache kufanya biashara zao, tuzungumzie uchaguzi tu, uchaguzi tu. Kwamba tarehe 29 tuchague, tumalize uchaguzi. Viongozi watakaopatikana waapishwe, watu waendelee na shughuli zao, nchi iendelee. Hatuwezi kukaa tu nchi ni kwenye uchaguzi uchaguzi. Kwa hiyo tuwapuuze wale wengine ambao kimsingi wanataka kuisababishia nchi iendelee kubaki kwenye mambo ya uchaguzi na watu waache kuzalisha, watu waache kufanya kazi.
Naam.
Yes.
Na neno lako kwa vyama vya siasa ambavyo pia vinashiriki katika uchaguzi huu mkuu ni pamoja na lipi katika kuelekea katika siku ya tarehe 29 Oktoba?
Ya vyama vya siasa vijitahidi, kwa sababu hasa vile ambavyo ilani zao hazijashiba, tunatumia neno zuri hazijashiba, zijitahidi sana kuendelea kutoa matumaini ama kutoa sera ambazo zitagusa moja kwa moja jamii ya Watanzania. Tanzania bado ina changamoto nyingi, vijana wana changamoto, wazee wana changamoto, wanawake wana changamoto. Kwa hiyo vyama vya siasa viendelee kugusa zile changamoto za haya makundi ili wapate nafasi na wenyewe waweze kuchagulika. Lakini zaidi ya hapo, tuwasihi tu cha kampeni ziendelee kuwa salama, waendelee kuheshimu tu watu na uchaguzi wetu uishe salama tarehe 29.
Shukrani sana na nikushukuru sana. Na mtazamaji wetu, tulibahatika kuwa naye hapa studio ndugu Elvis John Makumbo. Huyu ni kutoka shirika la vijana na wanawake la TAFEYOKO. Kubwa zaidi tulikuwa tukizungumza hapa ni vijana wanazijua ilani za vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi huu mkuu wa Oktoba 29. Ewe kijana, pata muda, pata wasaa, pitia ilani za vyama mbalimbali vya siasa ujue vyama hivyo vinazungumza nini, nawe mwananchi kwa ujumla, ili mwisho wa siku unapokwenda kupiga kura ujue kabisa unakipigia chama ambacho unakikabidhi idhini ya miaka 5 kwa kile ambacho ulikiona kimekiandika katika ilani yake na kwenda kukifanyia kazi.